Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia chaneli yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.
Kwamba Chama cha Mapinduzi kiheshimu kwa ngazi zote, kiheshimu taratibu na miongozo iliyokuwepo. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa UVCCM wilaya Iringa mjini nilikuwa najaribu kuzungumza na vijana wenzangu kwamba sisi kazi yetu kubwa ni kutafuta kura za CCM. Nani anakuwa mgombea inabaki kwa maamuzi ya vikao vyote vinavyojadili na kuchuja wagombea. Kazi yetu tujielekeze kuhakikisha mwaka huu tunashinda. Na mimi nimewaomba sana sana mwaka huu tuhakikishe umoja wa vijana tunasababisha chama chetu kushindwa. Kwa nimezungumza nao vijana wenzangu wa vyuo na vyuo vikuu. Leo hii tulikuwa chuo cha Mkwawa, nimewaeleza kabisa dhamira yetu ya dhati kama utekelezaji wa UVCCM wilaya ni kuhakikisha tunashinda uchaguzi, tunashinda kata zote 18, lakini tunashinda jimbo la Iringa mjini. Namna pekee ya kushinda ni kuhakikisha sisi tunajielekeza kutafuta ushindi. Nani anayekuwa mgombea ni kazi ya vikao vya uchujaji. Tusianze kujielekeza kutafuta wagombea, tuelekeze kutafuta sera za CCM zitakazouza huyo mgombea tutakayempata. Na wamenielewa sana wasomi hao, wamesema mwaka huu ni lazima tutashinda kwa kishindo, na mimi niwaahidi ushirikiano mkubwa mkubwa kweli kweli kuhakikisha kwamba chama chetu kinashinda jimbo letu la Iringa mjini.
Umekiona nini hadi umeamua kuongea neno kama hilo?
Ni wazi ni majukumu yangu kimsingi kama mwenyekiti wa UVCCM wilaya Iringa mjini kuzungumza na vijana wenzangu, kuwajenga kisiasa, kuwajenga kifikra, kuhakikisha kwamba wanafuata taratibu zote za Chama cha Mapinduzi ambazo zimetuelekeza. Ni wazi kabisa tusianze kupanga safu sasa. Kazi yetu kubwa jumuiya ni kuomba kura na kutafuta kura sisi. Yoyote atakayepitishwa na CCM tumekubaliana anakwenda kushinda. Mimi niseme tu wamenielewa, na mwaka huu ni lazima tutashinda hapa.
Unafikiri ni uoga wa kile kitu ambacho kilitokea 2010 na 2015?
Wasiwasi na uoga ndio akili. Kwa hiyo ukishapata akili hiyo sasa unajidhatiti jambo kama lile lisitokee. Kwa hiyo tunachofanya tunatumia tu akili
Na hii ziara unafanya vioni, lengo hasa ni nini kwa umoja wa vijana?
kuimarisha siasa ya Chama cha Mapinduzi kwenye wasomi huko vyuo na vyuo vikuu na kupatikana wasomi wetu ambao tunaamini ndio viongozi bora watakaokabidhiwa chama baadaye, viongozi bora watakaokabidhiwa serikali. Kwa hiyo tumekwenda kuzungumza nao mambo ya usui ya Chama cha Mapinduzi.